Sema na Mungu Online TV, we are here for God.
Haleluya, wana wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Mungu ni mwema na mwenye upendo, ametupa neema na kibali cha kuwa wazima na wa afya, si kwa uweza wetu wala kwa akili zetu, bali ni kwa uweza wake na mapenzi yake. Na sifa, heshima na utukufu tunarudisha mbele za uso wake. Tazama mwana wa Mungu, Mungu amekupa neema pia na kibali cha kuwa mzima ili ukapate kujifunza maneno ya Mungu katika madhabahu yetu ya Sema na Mungu. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Pia nikupe pole sana wewe ambaye unapitia wakati mgumu, shida, tabu na magonjwa. Mungu yupo, endelea kujinyenyekesha, atakupa uzima na afya iliyo njema katika maisha yako. Nikukaribishe, mimi naitwa Anthony na hii ni madhabahu ya Sema na Mungu yanayopatikana maneno ya Bwana ambayo ni chakula chetu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, siku ya leo Mungu ametupa neema na kibali ambapo tutaenda kujifunza neno lake juu ya unyenyekevu ili Mungu aweze kutubariki katika maisha yetu. Tutaenda kujifunza neno lake juu ya unyenyekevu ili Mungu aweze kutubariki katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, watu wengi tumezikosa baraka za Mungu kwa sababu ya kutokunyenyekea mbele za Mungu. Tumepishana na Mungu kwa sababu ya kukosa unyenyekevu ndani mwetu mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu humkweza yule mtu ambaye moyoni mwake ana moyo wa kunyenyekea mbele za Mungu. Maana wapo watu ambao mioyoni mwao wanakosa unyenyekevu mbele za Mungu. Ili Mungu aweze kukubariki katika maisha yako au ili uweze kupata kibali katika maisha yako, lazima ukubali kunyenyekea mbele za Mungu. Endapo utakosa unyenyekevu, naye Mungu wa mbinguni hawezi akaziachilia baraka zake katika maisha yako. Endapo utakosa unyenyekevu, naye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi hawezi ukapata kibali mbele zake endapo utakosa unyenyekevu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa unyenyekevu, baraka za Mungu utaziona katika maisha yako. Ukiwa ni mtu wa kunyenyekea, neema ya Mungu utaiona ndani mwako. Utakaponyenyekea mbele za Mungu, Mungu ataachilia neema katika maisha yako. Inawezekana katika kazi unayopitia hauoni baraka za Mungu, hauoni neema ya Mungu kwa kukosa sababu ya kukosa unyenyekevu. Maana umejiona kwamba nafasi ulio nayo umejipa kwa akili zako na siye Mungu aliyokupa. Maana Mungu anachokitaka sisi wanadamu tumpe nafasi ya kwanza katika maisha yetu, tumpe nafasi ya kwanza katika kazi zetu, tumpe nafasi ya kwanza ndani ya masomo yetu, tumpe nafasi ya kwanza ndani ya familia zetu pamoja na ndoa zetu, ili naye Mungu aweze kutukweza kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Unadhani ya kwamba unapokosa kunyenyekea, baraka za Mungu utaziona katika maisha yako? Maana alisema ya kwamba nitakubariki mjini, nitakubariki na mashambani. Nitakubariki uingiapo na hata utokapo. Nitakulinda mjini, nitakulinda na mashambani. Nitakulinda uingiapo na hata utokapo. Kwa hiyo ili uweze Mungu akubariki, akubariki mjini, akubariki shambani, lazima unapoingia mjini lazima unyenyekee mbele za Mungu. Unapoingia mashambani lazima unyenyekee mbele za Mungu. Unapoingia lazima unyenyekee mbele za Mungu, na unapotoka lazima unyenyekee mbele za Mungu ili Mungu aweze kukubariki katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamepishana na baraka za Mungu kwa kukosa unyenyekevu mioyoni mwao, kwa kukosa unyenyekevu ndani mwao. Wamejikuta wanajitenga na Mungu sababu tayari ndani ya mioyo yao hawana unyenyekevu mbele za Mungu. Unaweza ukasema, Pastor Anthony, unaongea nini? Naongea habari za Biblia. Naomba tusome neno la Mungu kupitia Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Neno la Mungu inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze kuwakweza kwa wakati wake. Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze kuwakweza kwa wakati wake. Kwa kwamba tunao sababu ya kunyenyekea mbele za Mungu ili naye Mungu aweze kutukweza katika maisha yetu. Endapo tutakosa kunyenyekea machoni pake, hatuwezi kuziona baraka za Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo tupasa tunyenyekee ili Mungu atubariki mjini pamoja na mashambani. Yatupasa tunyenyekee ili Mungu atubariki tuingiapo na tutokapo. Yatupasa tunyenyekee ili Mungu atulinde tuingiapo na hata tutokapo. Lakini kama mioyoni mwetu tutakosa kunyenyekea mbele za Mungu, hatuwezi tukamwona Mungu katika maisha yetu. Biblia inatuambia basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze kuwakweza kwa wakati wake. Kwa kwamba tutakaponyenyekea mbele za Mungu, tutakaponyenyekea mahali popote mbele za Mungu, naye Mungu atatukweza mahali popote. Utakaponyenyekea kazini, Mungu atakukweza kazini. Utakaponyenyekea ndani ya ndoa, Mungu atakukweza ndani ya ndoa. Utakaponyenyekea katika masomo, naye Mungu atakukweza ndani ya masomo yako. Lakini kama moyoni mwako utakosa unyenyekevu, hautoiona neema ya Mungu katika maisha yako. Lakini inakupasa ujue jinsi ya kujiunganisha na Mungu na kumwambia Mungu, nijalie unyenyekevu ili niweze kunyenyekea machoni pako, ili niweze kutembea pamoja nawe, ninyenyekee machoni pako, nisione baraka zako za mjini pamoja na mashambani, nione ulinzi wako na niingiapo na hata nitokapo. Mwana wa Mungu, simama ulipo. Nahitaji tufanye maombi ya kumwambia Mungu atupe unyenyekevu ndani ya kazi tulizo nazo, ndani ya huduma tulizo nazo. Tunahitaji kumwambia Mungu atupe unyenyekevu, maana tusipokuwa na unyenyekevu hatuwezi tukamwona Mungu katika maisha yetu. Simama ulipo na unifuatilize maneno haya, tuombe rehema na kisha tuombe kwa pamoja, Mungu atujalie unyenyekevu. Sema: Mungu Baba, naja mbele za uso wako, ni mimi mwanao, nimekutenda dhambi, ninaomba unisamehe. Futa dhambi zangu zote zilizosimama katika maisha yangu, ili Mungu nirehemu kwa damu ya Yesu Kristo, na kila uovu uliosimama juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya huduma yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya familia yangu, ninaomba unirehemu na kunitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa, maisha yangu, mienendo yangu, kazi yangu, familia yangu, ninaikabidhi mikononi mwako, ikaongozwe na wewe. Asante Bwana kwa kunisamehe. Asante Bwana kwa kunisamehe mahali nilipokosa unyenyekevu. Asante Bwana kwa kunisamehe. Asante Bwana kwa kunisamehe. Kila mmoja aombe, amwambie Mungu akujalie unyenyekevu ndani mwako. Baba uketie mahali pa juu, tazama na waweka wanao mbele za uso wako. Asante kwa rehema zako ambazo Mungu umeziachilia ndani mwao. Umetambua, wametambua na kujua makosa yao na matendo yao walioyatenda mbele za uso wako. Nawe Mungu kwa rehema zako umewasamehe na kuwatakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nami Mungu ninasema asante kwa neema na kibali ambacho umeachilia. Zaidi na zaidi ninasimama e Bwana, nikiomba uachilie unyenyekevu ndani ya mioyo yao. Mahali viburi viliposimama, majivuno yaliposimama na dharau ziliposimama, ukazivunje na kuziondoa katika jina la Yesu Kristo. Bali Mungu kaachilie unyenyekevu ndani ya mioyo yao, wakanyenyekee katika ndoa, wakanyenyekee kazini, wakanyenyekee maofisini, wakanyenyekee mashuleni, wakanyenyekee kwenye familia, wakanyenyekee makanisani, ili Mungu ukazidi kusimama pamoja nao katika uwezo wa nguvu zako, katika uwezo wa neema yako, ukasimame katikati yao. Roho ya kiburi, roho ya dharau, roho ya majivuno ninaivunja na kuiondoa katika jina la Yesu Kristo, haina mamlaka juu yao. Asante Bwana kwa maana unatosha, kwa maana tawala. Nikiomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Ulikuwa nami naitwa Anthony, na hii ni madhabahu ya Sema na Mungu inayopatikana maneno ya Bwana ambayo ni chakula chetu cha uzima. Kwa maombi na maombezi na ushauri pia waweza kunitafuta kupitia 0655938597. Mungu akubariki na wakati mwema, na amani ya Bwana ipitayo fahamu zote ikawe juu yako. Amen.